Kitabu cha Ayubu 22 na ule mstari wa 21. Ayubu 22:21, maneno matakatifu yanasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati namuuliza Roho Mtakatifu, nitasema nini na watakatifu wako siku ya leo, nikapewa mstari katika hichi kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia nikwambie, tafuta kumjua Mungu kwanza. Tafuta sana kumjua Mungu. Tafuta kumjua Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kumjua Mungu kwanza. Inawezekana kuna vitu vingi ambavyo tumejaribu na tumejitahidi kuvitafuta kwa kadri ya nguvu zetu, kwa elimu yetu, kwa maarifa yetu. Lakini leo ninakushauri, Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mungu anatushauri siku ya leo, tutafute kumjua Mungu kwanza. Inawezekana kuna vitu vingi umejitahidi kuvitafuta na umevijua, lakini leo Bwana anasema tafuta kumjua yeye kwanza. Nisaidie kumwambia jirani yako, tafuta kumjua Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kumwabudu Mungu wala kumtumikia Mungu katika viwango ambavyo anastahili au katika ubora ambao anastahili kutumikiwa au kuabudiwa au anastahili kuheshimiwa na kunyenyekewa kama hatumjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu nilikuwa najaribu kujiuliza sana. Hivi kwa nini Mungu tuko hivi? Hivi kwa nini kuna mambo haya yanaendelea katika ulimwengu? Hivi kwa nini maisha yetu yako hivi? Lakini kitu alichoniambia, tafuta kunijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kusimulia habari za Mungu tusiyemjua. Hatuwezi kusimama kwa ujasiri kuelezea habari zake kama hatumjui. Hatuwezi kutetemeka na kuogopa mbele zake kama hatumjui. Hatuwezi kumnyenyekea na kumheshimu kwa heshima ya hali ya juu kama anavyostahili kama hatumjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka umjue ndipo naweza kumnyenyekea na kumheshimu. Ni mpaka ajifunue kwako ndipo naweza kumtii na kumheshimu kwa heshima ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna viwango katika kunyenyekea, kuna viwango katika kuheshimu, kuna viwango katika kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kumtumikia au kumnyenyekea kwa standard ya ubora ya mbinguni kama hatumjui. Ni ngumu sana kukielezea kitu ambacho hukijui. Ni ngumu sana kukipa sifa kitu ambacho hukijui. Ni rahisi sana kumwelezea mtu unayemjua. Ni rahisi sana kuwa na ujasiri popote na ukamwelezea kama unamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa Mungu, siku ya leo Bwana anasema tutafute kumjua yeye. Inawezekana tumetafuta kuwajua watumishi, tumetafuta kuyajua makanisa makubwa, tumetafuta kuwajua watu mbalimbali maarufu na wakubwa katika ulimwengu. Lakini nataka nikwambie, Mungu leo anasema inatosha, anataka utafute kumjua yeye. Bwana Yesu.
Asifiwe sana. Ni kawaida ya Mungu kujifunua zaidi kwa watu ambao wanamtafuta. Na watu wanaomtafuta ni kawaida ya Mungu kujifunua kwao. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ndio maana anasema anawapenda wampendao, na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwa maana si wote wanaweza kumuona, bali wenye bidii ndio wanaomuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anajifunua kwa wale ambao wanamtafuta. The way Mungu anavyojifunua kwenye maisha yetu ndivyo tunavyoongeza kiwango cha kumtii. Haleluya. Mungu anapoendelea kujifunua kwenye maisha yetu ndivyo tunavyoendelea kuongeza heshima kwake. Haleluya, utanielewa vizuri. Wakati tumeokoka tulikuwa kuna hali fulani tulikuwa nayo, hata mimi nilikuwa nayo. Wakati Mungu ananifunulia vitu mbalimbali katika ulimwengu wa roho, kuna namna nilikuwa najisikia, ninajiona kama vile tayari nimetosheka, tayari nina nguvu, tayari ninaweza kuomba. Nataka nikwambie, Mungu alivyoendelea kujifunua kwangu, niliendelea kushuka na kuona simjui. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kuwa unajiona unamjua Mungu na unaweza kumwelezea, ni kwa sababu kuna mahali hajajifunua kwako. Mahali popote ambapo Mungu anajifunua kwa mwanadamu, mwanadamu huwa na kawaida ya kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapomjua Mungu anajifunua zaidi kwenye maisha yako. Nitakupeleka kwenye mfano wa mtu mmoja anaitwa Petro. Kuna kitu leo nataka ujifunze. Petro, wakati ambapo Yesu alienda akamkuta wameishafanya kazi ya kuchosha usiku na mchana, hawakupata kitu. Biblia inasema Yesu alikuta wameweka vyombo vyao kando hapo, wamekaa. Yesu akamchagua Petro na chombo chake, akamwambia nipeleka pale niende kuhubiri. Alafu Petro akakubali, akatii, akakipeleka chombo, Yesu akakitumia, akahubiri. Alipomaliza, Biblia inasema kwamba Petro, Yesu akamwambia hivi, Petro, sasa ni wakati wako, nenda kashushe nyavu zako kilindini ukavue samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaenda akazishushe nyavu. Biblia inasema Petro akapata samaki wengi mno. Ikafika hatua akawaita hata wale ambao walikuwa ni chombo cha pili, na wao wakapata samaki wengi mno. Ngoja nikwambie kitu ambacho kilitokea. Baada ya Petro kuona wingi wa wale samaki, kwamba namna ambavyo alikuwa anategemea katika akili yake, katika ufahamu wake, na jinsi ambavyo amewahi kuvua samaki, inawezekana wakati Yesu anamwambia nenda kavue samaki, Naomba msamaha kwa dhambi zangu. Sioni mahali Petro akiambiwa tubu dhambi zako. Ninaona mahala ambapo Petro baada ya Yesu kujifunua kwenye maisha yake, Petro mwenyewe anapiga magoti chini, anaomba toba. Hatuwezi kumjua tunayemtumikia kama hajajifunua kwenye maisha yetu. Hatuwezi kumwelezea katika ubora kama hajajifunua kwenye maisha yetu. Hatuwezi kumuita mponyaji kama hatujaumwa akatuponya. Naongea na kanisa. Hatuwezi kuwa maskini akatutoa kwenye umaskini akatupeleka juu kama hajajifunua kwetu. Hatuwezi kumjua kama Mungu anayetupa watoto kama hakuna matumbo ambayo ameitwa tasa. Hatuwezi kumuita Mungu anayepandisha watu level mpya kama hatujawa chini. Kuna mahali lazima Mungu akutane na wewe, ajifunue kwako, ndipo uongeze heshima kwake. Ukiona tunamwabudu Mungu katika namna za kawaida, ukiona tunaomba kwa namna ya kawaida, hatujamjua. Siku atakayojifunua kwetu tutabadilika. Na ni leo.
Amen.
Nasema na ni leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna namna ambavyo unaweza kuwa unajihisi umeshamjua Mungu, lakini kadiri Mungu anavyojifunua kwenye maisha yako unarudi nyuma. Watumishi wengi walio wakubwa waliokutana na Mungu, ambao wametembea na Mungu, wana experience kubwa sana na Mungu, ni wanyenyekevu vibaya mno. Naongea na watu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna aliyekutana na Mungu akabaki hapa. Kila anayekutana na Mungu huwa anashuka. Naongea na watu.
Amen.
Hauwezi ukakutana na malaika ukabaki hapa. Ndio maana kuna siku moja kulikuwa na vita katikati ya Israeli. Vita imepigana kweli kweli. Mungu akaachilia malaika kwa ajili ya kuwasaidia katika ile vita. Yoshua akauona upanga unatembea hivi, anajiuliza nini kinachoendelea. Anamuona mtu mkubwa, akamwambia wewe umetokea wapi? Au na wewe ni upande wa adui zetu? Akamwambia hapana, mimi ni kamanda, niko pamoja na wewe, nami ni mtendakazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yoshua alipiga magoti chini, alikuwa kama amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukakutana na Mungu, hauwezi akajifunua kwenye maisha yako ukaendelea kuomba kawaida, ukaendelea kuja ibadani kawaida, ukakaa ibadani kwa namna ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani. Mungu ana kawaida kumbadilisha mtu anapokutana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana siku ya leo tunajifunza, tafuta kumjua Mungu. Ukimjua Mungu unabadilika. Nikimjua Mungu ninabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siwezi kukaa katika namna ile ile. Petro ni kati ya mitume ambao walimwelewa Yesu tangu safari yake ya kwanza, kwa sababu ya wingi wa samaki wa tangu siku ya kwanza aliyokutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila alipokuwa anatembea akiwaza zile samaki zilipotokea, anajiambia hapana, huyu si wa kawaida. Naongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata alipokutana na mambo makubwa kiasi gani, alijiambia nimewahi kukutana naye huyu, amewahi kusababisha vibua na kila aina ya samaki kuja katika chombo changu, huyu si wa kawaida. Wakati ambao nimefanya kazi ya kuchosha, hakuna aliyekuwa ananitia moyo, lakini alipoingia kwenye maisha yangu mambo yalibadilika. Iwe kwako leo. Nasema iwe kwako leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliyekutana na Mungu akabaki vile. Ndio maana Biblia inasema kwamba Petro ni kati ya mitume ambao walimuita kihelehele. Anajua nini alichokutana nacho since day one, tangu siku ya Bwana Yesu asifiwe. Hata ilivyojitokeza akajikuta amemkana Yesu, alirudi haraka sana magotini kwa sababu anamjua, amewahi kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, Mungu amewahi kukutana na wewe? Basi shikilia hapo hapo, usikubali kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro ni kati ya mitume ambao walikabidhiwa kanisa tangu siku ya kwanza alipokutana na Yesu alibadilishwa. Kumjua Mungu ni nini? Kumjua Mungu ni kuwa na mahusiano binafsi kati yako wewe na yeye. Hii ni njia ya kumjua Mungu, ni kuwa na mahusiano binafsi kati yako wewe na yeye, na si habari za watu wengine. Naongea na kanisa leo. Na si kwa kusimuliwa habari za watu, na si kwa kuziongelea habari za watu, ni wewe usiongelee habari za Mungu. Naongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu ni kuwa na mahusiano yako binafsi kati yako wewe na yeye. Ni njia kubwa sana ya kumjua Mungu. Waliomjua Mungu walitengeneza mahusiano yao binafsi, sio kupitia mchungaji, sio kupitia mwana maombi, sio kupitia mwimbaji, ni kati yake yeye na Mungu. Waliomjua Mungu walitengeneza mahusiano kati yao wao na yeye. Hawakusimulia habari za watu. Naongea na kanisa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo unaimbwa hivi: Mungu Baba, nimesikia habari zako, leo hii nimekuja nione kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu aliwaza habari sana. Kuzisoma habari za Mungu bila matokeo haiwezi ikasababisha chochote kwenye maisha yetu. Kufundishana neno bila matokeo haiwezi ikabadilisha chochote, bali Mungu ajifunue kwako. Kama ni kupitia neno lake, basi hakikisha anajifunua kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna watu wengi ambao tunasimulia habari za watu, tunatoa shuhuda za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangu umeokoka, je, una ushuhuda? Una kitu cha kueleza habari za Mungu wako? Naongea na kanisa. Haleluya. Maana pale Mungu anapojifunua kwako ndio kubadilika kwako, ndiko kumjua kwako. Ili uweze kunijua mimi, lazima utengeneze mahusiano ya karibu na mimi. Hivi hivi huwezi kunijua. Wangapi tunaelewana mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kunijua kwa kuja hapa nikahubiri nikaondoka. Ukitengeneza mahusiano yangu mimi karibu ya karibu, utanijua. Na inategemea ni mahusiano ya karibu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahusiano si mahusiano tu, bali yana ukaribu kiasi gani. Hata Mungu ndivyo hivyo ilivyo. Ili tuweze kumjua yake ni kutengeneza mahusiano kati yetu sisi na yeye. Hakuna namna unaweza ukamjua Mungu bila kuwa na mahusiano yako kati yake na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitamani kuelezea watu Mungu usiyemjua. Tamani kuelezea watu Mungu unayemjua. Ndio maana Yesu kuna siku alikutana na yule mwanamke Msamaria kisimani. Aliendelea kujifunua kwake. Yule mama alikuwa anaongea na Yesu kikawaida, lakini Yesu alipotoa prophecy akasema huyu si wa kawaida. Alienda mwenyewe vijijini kwenda kuhubiri. Siku hiyo yeye mwenyewe alibadilika. Nguvu Yako. Kwa sababu ili Mungu aweze kukupeleka na kukuzamisha katika makubwa, lazima ajifunue katika madogo kwanza kwako. Ndio maana nasema mkiwa waaminifu katika mambo madogo, nitawaweka katika mambo makubwa. Naongea na watu leo. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiambie hivi, nataka nione kwa macho. Nataka Mungu ajifunue mwenyewe kwenye maisha yangu. Na ni kiu. Ukiwa na kiu ndani yako, anajifunua, anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani ajifunue. Hakuna kitu kibaya kama kusimulia habari za Mungu alafu hauna experience hata moja. Ni rahisi sana kuyumbishwa na upepo. Naongea na watu. Ni rahisi sana kutolewa kwa Mungu kama hakuna kitu ambacho kimewahi kuweka alama. Mungu hajawahi kujifunua chochote kwako. Watu wote waliodumu kwa Mungu, hata walipopita katika moto, hata walipopita katika mambo magumu, walidumu kwa Mungu. Mungu alijifunua kwao. Hivi hivi haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Hivi hivi ni ngumu, kwa sababu Mungu tunayemzungumza ni roho. Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Unazungumza habari za ulimwengu usioonekana, lakini matendo yake yanadhihirisha, yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema kutengeneza mahusiano yako karibu na yeye, kinachozaliwa unapotengeneza mahusiano ya karibu na yeye, anaanza kukufundisha njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kukufundisha utendakazi wake. Anaanza kukuonesha matendo yake. Anaanza kukuonesha mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, mimi nina rafiki yangu wa karibu sana. Kama rafiki yangu nampenda, vile ninavyovifanya mimi nitakuwa na yeye namsaidia, nampa, si ndio? Kadiri tutakavyoendelea kuyajenga mahusiano yetu ya karibu, kuna vitu ambavyo nitaendelea kumjulisha na kumsaidia au kumpatia. Mungu hatumjui kwa upande mmoja tu. Mungu ni mpana, Mungu ni mkubwa. Hata kwa kutengeneza mahusiano karibu naye haina maana ndio umemaliza kumjua, kwa sababu anajifunua kila siku kwa mambo mapya kwenye maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu ni kujenga mahusiano, na mahusiano ni communication. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mawasiliano. Ili uweze kujenga mahusiano yako na Mungu, lazima uwe na mawasiliano. Haleluya kanisa. Kama hakuna mawasiliano, hakuna mahusiano. Wewe ambao unatamani kumjua Mungu, tengeneza mahusiano karibu naye. Na unayatengenezaje? Kwa kuanza kuwa na mawasiliano naye. Kwa njia ipi? Maombi. Mwambie jirani yako maombi. Mwambie tena maombi. Kadiri unavyoendelea kujisogeza mbele za baba yako, unavyoendelea kujihudhurisha mbele za baba yako, ndivyo anavyoendelea kupendezwa na wewe, ndivyo anavyoendelea kujifunua kwenye maisha yako. Kwani haujasoma katika Biblia? Wakati Mungu anaenda kuiharibu Sodoma na Gomora, Biblia inasemaje? Biblia inasema Mungu akiwa ameshaandaa malaika waelekee kule, akajiambia hivi, ninawezaje kumficha rafiki yangu Ibrahimu habari hizi? Ibrahimu alikuwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na mlima wa maombi. Alikuwa anazungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi si kwa sababu tuna shida, tunataka pesa, tunataka kazi. Maombi ni njia mojawapo yanayotengeneza mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia ambayo Mungu Haleluya. Ibrahimu, Mungu anasema siwezi kumficha habari hizi, nitamfunulia. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, kuna vitu havitatokea kama ajali kwenye maisha yako. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu atakufunulia tu. Kabla havijatokea atakupasha habari. Mawasiliano ni kitu cha muhimu sana kati yako wewe na Mungu. Anasema siwezi kuruhusu ubaya huu utokee bila kumwambia Ibrahimu. Kwa nini Ibrahimu? Kwa sababu ni rafiki yangu, kwa sababu nina mahusiano naye ya karibu. Nawezaje kumficha habari hizi? Kuna level ambao Mungu unapoendelea kuwa na mahusiano naye karibu ya karibu, kuna mahali ambapo anakuweka katika ulimwengu wa roho. Ukiwasikia wakina Ibrahimu anakuwa rafiki, wakina Daudi anakuwa moyo wake, amemweka moyoni mwake Mungu. Ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ni safari. Ni safari, si ya siku moja. Kuna vitu ambavyo alipendezwa navyo. Kuna vitu ambavyo aliendelea kuwa karibu naye, akavijua, akamtengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi au wewe au rafiki yako, ili aweze kukujua ni kadiri unavyoendelea kumweka karibu, si ni kweli? Na ili uweze kujifunua kwake na kumweleza vitu vyako vya ndani ni kwa kiwango ambacho umemwamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu vivyo hivyo. Kuna vitu ambavyo anasema siwezi kumficha mtu wangu. Kuna vitu ambavyo anasema siwezi kunyamaza kwa sababu ninampenda. Inakuwaje vitokee tu? Hapana, anafunua, anazungumza, anakutahadharisha. Ndiyo faida kubwa ya kuwa na mahusiano na Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, haleluya.
Amen.
Ulimwengu huu tulio nao ni ulimwengu ambao unamhitaji kila mtu atengeneze mahusiano ya karibu yeye na Mungu. Mungu anajifunua kwa wale ambao wameendelea kuwa na kiu na kutengeneza ukaribu nao. Kadiri wanavyoendelea kuwa karibu naye, anawapa siri zake moja baada nyingine. Kuna vitu katika maisha yetu haviwezi kubadilika kama hatuna mahusiano mazuri na Mungu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Watu wengi tunatafuta vitu vya Mungu. Tunatafuta mambo ya Mungu. Tunatafuta karama. Tunatafuta uponyaji. Tunatafuta ukubwa. Tunatafuta heshima. Lakini hatutafuti kumjua yeye. Tafuta kumjua yeye, maana hivi vingine atakupa tu. Atavifanya kwa uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Unaweza tukawa tunaimba lakini hatumjui. Tunaweza tukawa tunahubiri lakini hatumjui. Tunaweza tukawa tunamtolea sadaka lakini hatumjui. Maana yake nini? Hatutafanya katika ubora unaostahili. Ili utoke katika heshima ya level ya chini na kupanda juu, ni kwa namna ambavyo anaendelea kujifunua kwako. Ili utoke heshima uliokuwa unampa ya hapa au utii uliokuwa unampa wa hapa, ni kadiri anavyoendelea kujifunua kwako. Nimekwambia Petro alimheshimu Yesu, alimtii Yesu, hata alipozungumza naye alimsikiliza, na alienda akakubali, akatii, akashusha nyavu. Lakini heshima ya kwanza na ya pili havifanani. Tunaelewana? Tunaelewana? Havifanani. Kwa nini? Kuna mahali amemtoa. Kuna Amejifunua. Na kadiri Petro, namna ambavyo Yesu alikuwa anajifunua kwake, sijui kwa nini nimemchagua Petro. Kadiri Petro alivyokuwa Yesu anajifunua kwake, ndivyo Petro alivyokuwa anaendelea kuongezeka katika kumheshimu Mungu na kumtukuza Mungu. Haleluya. Ndio maana ikafika hatua ni kati ya mitume wote, lakini Petro peke yake ambaye alipomwona Yesu yupo anatembea juu ya bahari, akasema naomba nihakikishie ni wewe. Alipomwambia ni mimi, akamwambia niruhusu nije. Kama kweli ni wewe Yesu, niruhusu nije. Akamwambia ni mimi, njoo. Ni Petro aliyotembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ambayo unaweza ukaiongeza kwa Mungu ni kwa kadri anavyoendelea kujifunua kwenye maisha yako. Nilikuwa najiuliza, hivi kwa nini Mungu tuko hivi? Kwa nini kuna hichi kinaendelea? Kuna nini, kuna haya yanaendelea? Akaniambia level za wao kunijua ziko chini. Level za ninyi kunijua ziko chini. Kadiri mtakavyopanda nitazidi kujifunua kwenu, na mnapojifunua kwenu mtazidi kuona ukuu wangu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumjua Mungu. Tafuta kumjua Mungu kwanza. Ayubu anasema mjue Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu ni faida. Kumjua Mungu, hakuna aliyemjua Mungu akabaki vile vile. Kuna hatua zilibadilika ndani yake. Kuna watu katika ulimwengu wanamtukana hata Mungu. Ukisikia anamtukana hata Mungu, si unasema wewe Mungu msamehe huyu mtu, hajui anachokizungumza, si ndio hivyo? Ni kweli hajui. Na unajiambia mbona anamtukana Mungu na Mungu hamuondoi? Hapana. Mungu anajua kabisa huyu bado hanijui. Siku atakapokutana na mimi, siku hiyo atabadilika, ataniheshimu. Naongea na kanisa. Haleluya. Siku ambayo moyo wa mtu mmoja anayeitwa Sauli umechafuka, unaua kanisa, anaua watu wa Mungu, moyo wake umegeuzwa, ni mtu katili, ni mtu ambaye anatisha, anaelekea kwenda kuwaua watu wa Mungu. Biblia inasema Yesu akamtokea, akamwambia Sauli, Sauli, unaniudhi. Akamwambia wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Yesu, unaniudhi. Akampiga upofu, akamwambia afu nenda, akampa maagizo, utajua nini unachotakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku hiyo hiyo Sauli akatoka kwenye Sauli akawa Paulo. Alibadilishwa. Ninataka nikupe shauku ya wewe kutamani Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Tamani maisha unayoyaishi, tamani Mungu ajifunue hapo. Tamani vitu vinavyoendelea kwenye maisha yako, Mungu ajifunue mahali hapo. Atakapojifunua hapo, nataka nikwambie ufahamu wako namna ulivyokuwa unamjua Mungu inageuka, inabadilika, haiwezi ikawa vile vile. Amina, amina.
Amen. Amen.
Nipungie mkono kama tuko pamoja. Haleluya. Inabadilika. Sauli alibadilika siku ile ile. Moyo wake ulibadilika, ufahamu wake ulibadilika, mtazamo wake ulibadilika. Hata mimi na wewe, Mungu akijifunua kwetu kwa kitu chochote, kuna mahali unageuka. Asipojifunua, asipotengeneza jambo kwenye maisha yako, unaweza ukaona ni vile vile. Unaweza ukafanya kila kitu katika ukawaida. Unaweza ukafanya kila kitu kwa mazoea. Naongea na watu.
Amen.
Unaweza ukafanya chochote kwa mazoea. Hujawahi kuona katika madhabahu hiyo hiyo moja nguvu ya Mungu inashuka, Mahusiano. Kuna watu wako katika ulimwengu, hata ukiwepo upepo, uwepo wa pepo wachafu, hajui kama hilo eneo lina pepo wachafu. Na ukiwepo uwepo wa Mungu, hajui kama kuna uwepo wa Mungu. Naongea na watu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ametuumba tumjue. Ndio maana tangu mwanzo habari za Adamu, Mungu alipomuumba Adamu, Biblia inasema Adamu anaulizwa uko wapi? Anasema naisikia sauti yako nikajificha. Alisikia mtembeo. Anajua hata kishindo cha Mungu. Anajua mtembeo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua anayekuja ni Mungu. Anajua huyo sio malaika, huyo ni Mungu. Tumeumbwa tumjue. Ni kusudi la mbingu tumjue. Tumeletwa tumjue yeye. Tujenge mahusiano yetu na yeye ili aweze kujifunua kwetu. Na hii ni ya mtu binafsi, si habari ya mtu mwingine, ni wewe binafsi, kwa sababu anayegeuzwa ni wewe. Anapojifunua moyo wako unaofinyangwa ni wewe. Anaongezeka katika ufahamu ni wewe. Habari za kusimuliwa zinaweza ziwe na nguvu kwako. Naongea na kanisa. Zinaweza zisiamshe kitu kwako, lakini siku ambayo anakutokea, anakutoa katika umaskini, anakuleta katika utajiri, anakutoa kwenye uombaomba, anakupeleka kwenye heshima. Siku hiyo una neno la kusema. Hana anasema hivi, Bwana, kinywa changu kimepanuka kwa sababu umeileta furaha yangu katika maisha yangu kwa kumpata Samueli. Sasa ninaweza kusimama nikasimulia watu habari zako. Ninaweza kuambia vumilia, na mimi nilipita katika utasa, Jehova akanitokea. Kinywa changu kiweze kupanuka kuyasimulia matendo yako. Hakuna namna Mungu ataweza kubadilisha chochote kwenye maisha yako kama hajajifunua kwako. Hakuna namna heshima kwa Mungu itaongezeka kama hajajifunua kwako. Hakuna namna utii ndani yako kwa Mungu utaongezeka. Ngoja nikwambie, kiwango ambacho unamtii ni kiwango cha ufahamu uliomjua. Kiwango cha heshima tunayompa ni kiwango cha ufahamu tulionao kwake. Hauwezi ukajitutumua ukajikakamua kumheshimu zaidi ya maarifa yaliyo ndani yako kuhusu yeye. Level ya kumheshimu na kumtii ni level ya ufahamu unaomjua. Na Mungu anajifunua kulingana na kiwango unachomjua. Unapoongeza maarifa, anajifunua katika hicho kiwango cha maarifa, ili umjue, ili usije ukamkimbia. Unapoongeza maarifa, unaongeza kumheshimu, imeongezeka utii ndani yako kwake. Hatuwezi kumwogopa. Kuna Biblia katika Isaya, kuna mahali anasema enendeni mbele zake kwa kuogopa na kutetemeka. Huwezi Anatetemeka, anaiogopa hata hii madhabahu kuisogelea. Asipojifunua huwezi gundua, utaenda kawaida, utamwendea kawaida, utaomba kawaida, utamwendea kama mshikaji tu. Nimetumia neno fulani, rafiki tu, hautamuogopa. Kadiri anavyojifunua kwako, kumwogopa kunaongezeka, kumheshimu kunaongezeka. Ukiona tuko kawaida wa Kristo, maanake kuna viwango hatujaingia, kuna level hatujaingia. Tunapoingia katika level fulani, mtazamo wetu kwa Mungu unabadilika. Mtu ambaye Mungu amejifunua kwake, huwezi ukampigia simu ya kwenye ibada. Naongea na kanisa leo, huwezi. Yaani yeye mwenyewe kila siku anakuwa na waza, hivi ibada ni lini? Jamani, natamani niende nyumbani wa Bwana. Anamjua anayemwendea. Amewahi kujifunua kwenye maisha yake. Na mtu kama huyu huwezi kumtoa kwa Mungu kirahisi. Leo hii Wakristo tunayumbishwa, tunapigwa hivi danadana kwa sababu hajajifunua kwetu. Hatuna misimamo, hatuna stamina. Hajajifunua kwenye maisha yetu. Akijifunua kwenye maisha yetu, tangu siku hiyo kuna vitu vinabadilika. Naongea na watu wa Mungu. Haleluya. Hivi unamchukuliaje Mungu muumba mbingu na nchi, tunayehubiri habari zake? Unamwazaje? Unawaza nini tunapozungumza Mungu, Mungu, Mungu? Unawaza nini? Unachukuliaje? Haleluya. Isaya anasema anapoyasikia maneno ya Mungu anatetemeka, anaogopa. Ni kwa kiwango ambacho Mungu alijifunua kwake. Isaya ni kati ya mtu ambaye alienda mbinguni akakiona kiti cha enzi cha Mungu, akawaona malaika, akawaona maserafi. Mtu kama huyu, Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyu si wa kawaida. Watu ambao Mungu amejifunua kwao hawajawahi kuwa watu wa kawaida. Siku ambayo Gideoni Mungu alijitokeza kwake, tangu siku hiyo Gideoni hakuwa kawaida. Hata maneno yake yalibadilika. Wakati malaika amemtokea akamwambia, "Ee shujaa," akamwambia nawezaje kuwa shujaa wakati tuko katika umaskini? Yako wapi matendo aliyotuhadithia baba zetu ya kwamba Mungu aliyafanya? Tunaelewana? Anazungumza habari ya matendo. Walituhadithia ya kwamba aligawanya bahari ya Shamu. Alituhadithia kwamba aliwapa chakula katika jangwa. Walituhadithia ya kwamba aliupiga mwamba maji yakatoka. Naongea na kanisa leo. Yako wapi? Gideon anamuuliza malaika, anamwambia yako wapi hayo matendo? Maanake nini? Nataka niyaone. Maanake nini? Mungu, kama ulitenda, tenda pia hata sasa. Katika historia ya wana wa Israeli ni kati ya watu ambao Mungu alikuwa akitenda mambo makubwa katika maisha yao. Anawaambia yaandikeni, anawaambia yahifadhini, anawaambia saa nyingine anaweka alama, anawaambia mje muwasimulie watoto wenu, muwasimulie vizazi vyenu, wajue ya kwamba yupo Mungu aliyekausha bahari ya Shamu, ili na wao siku moja wako katika jangwa waseme yupo Mungu wa baba zetu aliyewatoa katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka Asipojifunua hutamjua. Yatengeneze mahusiano yako na Mungu vizuri, yawe ya karibu, mtu wa Mungu. Nyakati hizi tulizo nazo tunahitaji kila mtu awe na mahusiano ya karibu na Mungu. Upepo ni mbaya katika ulimwengu, uharibifu ni mwingi, elimu ya uongo ni nyingi. Naongea na kanisa. Asipojifunua kwako waweza kubebwa na chochote. Sema mahusiano. Sema tena mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza mahusiano, rekebisha mahusiano yako na Mungu. Huwezi ukamjua Mungu kijuujuu tu kwamba nitamjua. Kumjua Mungu ni target. Ni target. Ni kusudi maalum ambao unajiwekea, ni mkakati kwamba mimi kuanzia sasa nataka nimjue Mungu. Kuanzia sasa nataka nimtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kwamba nataka nimjue Mungu, unajiwekea mkakati. Hata hii Biblia inasomeka, unaisoma kwa mkakati. Ukichukua hii Biblia ukaibeba, utakiona hichi kitabu ni kikubwa, huwezi kukamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kujiwekea mkakati unasoma unamaliza. Ni kusudi maalum. Kumjua Mungu ni target. Kwamba mimi kuanzia siku ya leo ninataka nimjue Mungu. Na Mungu akiona kiu yako ya kutaka kumjua, anaanza kujifunua. Anaweza akakuletea watu ambao wametembea na Mungu, wakaanza kukufundisha vitu. Haleluya. Anaweza akajifunua kwako pia, kwa sababu ameiona kiu na shauku iliyoko ndani yako. Wangapi tunaelewana siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusudi la Mungu wote ambao tumesema tunakufuata tumjue. Si tu wachungaji, bali hata mimi na wewe tumjue. Kadiri tunavyoendelea kuwa na mahusiano naye, anaendelea kufunua kimoja kimoja kwenye maisha yetu. Atayafunua hadi maisha yako. Utajijua wewe ni nani, umeletwa kufanya nini katika ulimwengu. Utajua majira haya ufanye nini. Utayajua na mawazo ya Mungu kwako. Naongea na kanisa. Haleluya. Na mawazo ya Mungu kwako utayajua. Atakujulisha kwamba mwanangu, leo usiende pale. Leo mwanangu usifanye kile, kwa sababu una mahusiano naye ya karibu. Katika vyote ambavyo umejenga mahusiano naye ni vizuri, lakini leo nakushauri jenga mahusiano yako vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mahusiano yako na Mungu yako vizuri, endelea kuongeza ili Mungu aendelee kujifunua kwako. Haleluya. Kuna faida kama nne hivi tutaziangalia za kumjua Mungu. Faida ya kwanza ya kumjua Mungu, nimekwambia kumjua Mungu ni kuwa na mahusiano naye. Usisahau. Ndio maana kwenye Yeremia 9:23 anasema mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, bali ajisifu ya kwamba ananijua mimi Mungu na ananifahamu kama Mungu anayetenda wema, haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya kwanza ya kumjua Mungu ni kuwa na amani. Kuwa na amani. Katika ulimwengu unaweza ukanunua chochote kwa pesa ukakipata, lakini sio amani. Amani huwezi ukainunua mahali popote. Hata kama mtu anapita katika Mahali dunia watu wanakuhurumia. Haleluya. Ukapita kwenye mapito watu wanasema, oh, huyu mtu atakuwaje? Wewe unayehurumia unakuwa na amani, kwa maana unamjua, unatumaini naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema amani niwapayo mimi si kama ya ulimwengu huu. Amani ya ulimwengu inakuja kwa kuvipata vitu. Amani ya ulimwengu ni mpaka niwe navyo. Amani ya Mungu, uwe navyo usiwe navyo, unayo amani ya Mungu. Naongea na kanisa. Haleluya. Kuna watu wana kila kitu katika ulimwengu, hawana amani. Kitendo tu cha kupungukiwa na amani, hata kula anaweza akashindwa kuvila vile kuku ambazo nazitamani, zile bata ukiziona kwenye friji ziko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hana amani, hata kula hawezi. Lakini wewe kachakula kako hako unakula afu una amani. Naongea na watu. Haleluya. Unatembea kwa miguu na una amani. Nimekwambia amani ya Mungu si kama ya ulimwengu. Amani ya Mungu inashangaza. Amani ya Mungu ni roho. Ambao ulimwengu huu ukikuangalia tu una pesa afu una amani, inakujaje? Una pesa, hauna nyumba, eti una amani. We mbaba, we mama, hauna hela afu una amani. Unatoa wapi amani? My dear, amani ya Mungu haipimiki katika vitu vya ulimwengu. Ndio maana unaweza ukakuta wana wa Mungu wanapita katika vita kubwa nzito. Anapita katika magonjwa, anapita katika kipindi cha ndoa, anapita katika mtihani fulani. Mungu yupo anamtengeneza. Kitu pekee ambacho Mungu anakiachiliaga, amani yake inakutosha. Amani ya Mungu ikiwa haipo, unataabika, unatapatapa. Ndio maana ulimwengu hauna utulivu, kwa sababu hawana amani ya Mungu. Sijaolewa, nimefikisha miaka 45, mimi nimefikisha, ana haha. Naongea na kanisa leo. Sina nyumba, niko kwenye umri, inakuwaje? Tabia hauwezi ukafanikiwa bila kufanya na wewe akili jiongeze, jiongeze. Jiongeze. Mnanielewa? Amani ya Mungu ni utajiri mkubwa sana, kwa sababu katika amani ya Mungu ndipo unavipata vyote. Ukibahatika kuipata amani ya Mungu, umepata kila kitu. Amani ni kitu cha ajabu sana. Mwanadamu akiwa hana amani ya Mungu anatapatapa. Naongea, unanielewa? Anatapatapa, anahaha. Unajua kuhaha? Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kukutana na mama ambaye amedaiwa vikoba, anadaiwa SACCOS, anadaiwa nini, anadaiwa kila kona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anavyohangaika, yaani huku kuna marejesho na huku jamani, imepigwa simu, hauna utulivu. Amani ya Mungu inaleta utulivu ndani ya mtu, na ni katika utulivu Mungu huzungumza na watu wake. Mungu azungumzaje na watu katika vurugu. Ndio maana Yesu amejua cha kwanza amani. Haya mataifa yanayopigana siku ya leo hakuna amani. Sio kusema amani imetokea hewani. Amani ni roho na vurugu ni roho. Imepandwa ndani ya moyo mtu mmoja tu, mvurugiko unatokea. Amani ni roho na vurugu ni roho. Ukisikia roho ya mafarakano, ni kufarakana, ni kupigana, ni kuuana, ni kuchinjana. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ambayo inakaa ndani ya moyo wa mtu. Ikiondoka hiyo, mtu anakuwa hana utulivu. Ukikosa amani ya Mungu, umekosa kitu.
Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Ayubu tunayemzungumza ni mtu ambaye alipita. Unajua kupita? Unajua kupita? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu amefikia hatua anaambiwa hivi, si umkufuru Mungu ukafe. Kila kitu chake kimeharibika. Tungekuwa mimi na wewe tungekuwaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila kitu cha Ayubu kimepotea. Alikuwa ni tajiri, analisha watu nyumbani kwake, wanachinja, wanafurahi. Alafu leo anaomba 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameshushwa. Lakini rafiki yake akamwambia, ndugu yangu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu, amani ni zawadi kwako. Sema amani.
Amani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hakuna kitu kizuri kama amani. Hata hivi tu mwenyewe unaona tunahubiri hivi kwa sababu kuna amani. Amani ikiwa haipo, huwezi ukahubiri habari hizi kwa utulivu. Kuna watu wanahubiri huku vitu vinalipuka, wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya Tanzania. Tuko salama. Haleluya. Tunamshukuru. Amani ni zawadi. Usije ukadharau katika mapito yako. Kaja mimi natuliaje wakati napita kwenye haya mapito? Kuna watu mpaka anataka jivuruge hata yeye mwenyewe. Yaani Mungu amempa zawadi ya amani. Anasema hivi, haiwezekani natuliaje? Wewe kama umepewa zawadi tu, ichukue wewe hiyo zawadi. Sio kila mtu anayo. Unajua kuna watu wanachukuliaga vitu vya Mungu kawaida. Hii kitu kinachoitwa amani, yaani mtu anachukulia, natuliaje, nina kajumba sijakaezeka, niko hapa. Yaani wewe unawaza hivyo. Unachukulia amani Mungu aliyoiachilia ndani yako sio kitu. Hujui utajiri tosha ni amani. Sema amani.
Amani.
Sema tena amani.
Amani.
Amani ikiwepo ndani ya moyo wa mtu, wewe mwenyewe unamuona kabisa uso wake unapendeza. Si ni kweli? Yaani chukulia tu kawaida hivi. Biblia inasemaje? Mtu ambaye hana amani, mifupa yake inakauka. Mtu ambaye hana furaha, mifupa inakauka. Bwana Yesu asifiwe. Furaha, amani ya Mungu ni kitu kikubwa, mtu wa Mungu. Umekula ugali, matembele, maadamu Yesu amekupa amani, mshukuru. Umevaa nguo yako moja hiyo hiyo kila siku, una amani, mshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi jua kuna saa Mungu anaifanyaga hiyo nguo yako kuwa mpya tena. Wana wa Israeli tembea kwa miguu, Biblia inasema nguo zao hazikuchakaa. Wewe kusoma hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikwambii kwamba usinunue nguo. Sio kagaidi. Lakini usivipe kipaumbele sana hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe anaweza akakung'arisha kwa upako na kwa mafuta yake.
Amen.
Sema amani.
Amani.
Ni faida ya kumjua Mungu. Usije ukaidharau. Lakini kitu cha pili katika kumjua Mungu, faida ya pili ni mema ya Mungu kukujilia. Mema ya Mungu yanakujilia. Unajua leo hii mema ya Mungu yamepishana na sisi kwa sababu tunakimbizana na mema ya Mungu. Tunayatafuta mema ya Mungu. Tunajitoa Tafuta ulinzi, kupata ulinzi, waweke mabodyguard, waweke nini. Sijasema ni vibaya, ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie kwamba ulinzi wa Mungu ukimjua unakujilia. Mema ya Mungu yamepishana na sisi kwa sababu hatumjui. Sema basi hawataki kunijua mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima. Hawataki kunisogelea ili mimi niwape njia rahisi ya kuweza kuvuka. Hawataki kunikaribia ili niwape urahisi wa wao kutoka hapa wanapopita. Kumjua Mungu mema anakujilia. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati, kati ya ahadi ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli, aliwaambia hivi, nitaiamuru baraka ije katika ghala zako. Nitaiamuru. Nitaiamuru ije katika ghala zako. Yaani baraka inakutafuta. Mnanielewa vizuri? Baraka huitafuti, inakutafuta yenyewe. Ukimjua Mungu, tukimjua Mungu, baraka inatutafuta. Haijalishi ni baraka ya aina gani, inatutafuta. Kwa nini? Mbingu zinaiamuru. Nenda kwa fulani, nenda kwa yule baba, nenda kwa yule kaka, nenda kwa yule dada, nenda kampatie kitu fulani, nenda kamtoe pale, mpeleke pale. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mbingu leo iamuru baraka kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mbingu inaamuru vitu kuja kwenye maisha yako. Inaamuru watu kuja kukusaidia. Inaamuru watu kuja kukutoa mahali ambapo ulikuwa umeshindwa kutoka. Inaamuru watu kuja kukutumikia. Inaamuru vitu kukujilia. Mema ya Mungu yanatujilia. Maanake kama mema ya Mungu yanatujilia, basi kila kitu kwetu kinakuwa ni rahisi. Ni faida ambayo inatutofautisha na watu wengine. Inakutofautisha na watu ambao hawamjui Mungu. Unajisikiaje Mungu akaamuru baraka kwenye ghala zako? Wewe mwenyewe tu ulikuwa huna kitu, Mungu akakupatia. Wewe mwenyewe ulikuwa nyuma kabisa, Mungu akakuweka mbele. Wewe mwenyewe ulikuwa hujui mambo yataendaje, ukashangaa Mungu amekuletea msaada. Ni mbingu zinaamuru kwa ajili yako. Tafuta kumjua Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakujilia. Mtu wa Mungu, umesumbuka sana, umetafuta kwa muda mrefu, umejihangaisha kwa muda mrefu, tumejitoa kwa muda mrefu, sasa tumepata nini? Basi tugeuke, tutafute kumjua. Ndio maana Yesu anawaambia utafuteni kwanza, nitafuteni mimi, tafuteni kujua ufalme wa baba yenu umebeba nini, mengine mtazidishiwa. Hayo ni nyongeza. Mnayatafuta ambayo ni nyongeza, mnayasahau ya baba yenu. Tunatafuta ambayo ni nyongeza, ni madogo, ya baba yetu ni makubwa. Haleluya. Naongea na kanisa siku ya leo. Kuna kitu nakipokea leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kumjua Mungu. Lakini pia kitu ambacho ni cha muhimu ambacho kitakuja kwenye maisha yako katika kumjua Mungu, utamtumikia kwa moyo wa ukamilifu. Ni faida. Faida ya kumjua Mungu ni kumtumikia kwa moyo wa ukamilifu. Katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29, 28 mstari wa 9, Biblia inasema Daudi anamuhusia mtoto wake Suleiman. Akamwambia Suleiman, mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako, ukamtumikie.
Leo hii tuna watu wengi ambao tunamtumikia Mungu 50-50. Na ninaposema kumtumikia simaanishi kuja kuhubiri au kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe baada ya kumpokea Yesu, anatamani azione hatua, anatamani tuwe balozi mahali popote ambapo tunakwenda. Katika maisha yetu watu wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi kumtumikia baada ya kuwa tumempokea kwa moyo wa ukamilifu kama tumjui. Moyo wa ukamilifu ni moyo gani? Ni moyo usiokuwa na kigeugeu. Ni moyo usioyumbishwa. Ni moyo ulio na msimamo. Haleluya kanisa. Ni moyo usioyumbishwa na chochote. Paulo anasema ya kwamba tujapopita katika, Paulo kuna sema anasema kwamba ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Anasema je, ni dhiki, ni uchi, ni hatari? Anazungumza mambo mengi katika Warumi 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Maana yake Paulo anachotuambia kwamba nimemjua, hakuna kinachoweza kunitoka. Ameutoa moyo wake kwa Mungu asilimia zote. Ukiona mtu amesarenda miguu yake yote miwili na macho yake na mwili wake na kila kitu chake kwa Mungu asilimia zote, amemjua. Kuna watu tunaitwa ni Wakristo, lakini kila siku tupo kwa waganga. Leo tupo kanisani, Jumatatu kwa mganga. Kuna watu ambao ni nusu nusu, hajawahi kujitoa asilimia zake zote kwa Mungu, kwamba piga, ua, fanyeje, nimejitoa kwa Mungu. Ni kumjua Mungu. Ndio maana Daudi anamuhusia mtoto wake, mjue kwanza ili ukamtumikie kwa moyo wako wote. Usiwe vuguvugu. Usiwe leo umeokoka kesho hujaokoka. Naongea na watu. Usiwe leo Yesu ni Bwana kesho sio Bwana. Ukiona mtu amesimama miguu yake yote kwa Mungu, hata kama mazingira ni mabaya kiasi gani, hata kama kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yake, huyu mtu amemjua Mungu. Moyo wa ukamilifu, moyo usiokuwa na mashaka. Hivi Mungu kweli atanipa? Hivi nikidumu kwa Mungu kweli kuna hii hali itaondoka? Ngoja nijaribu na kitu kingine. Hivi ni kweli naweza nikakaa kwa Mungu kabisa na nikatajirika? Ongea na watu leo. Hivi kweli naweza nikakaa kwa Mungu na nikapona haya magonjwa yanayonisibu kweli kabisa? Ngoja niende nijaribu hata kwa wataalamu. Hajajitoa moyo wake kwa ukamilifu kwa Mungu. Hajatoa akili zake zote kwa Mungu, kwamba wewe ndiwe baba yangu, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu, hakuna mwingine ambaye nitamtazama, nitamwangalia, hakuna kitu kingine nitakitegemea na kukiabudu. Hata ukinipatia hivi vitu sitaviabudu. Nimeamua moyo wangu wote kutoa kwako. Surrender. Total surrender. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii tuna Wakristo wengi ambao hatujajitoa kwa Mungu. Hatujatoa maisha yetu kwa Mungu asilimia zote. Hatujatoa akili zetu zote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa moyo wako wote kwa Mungu, akili yako yote kwa Mungu, nataka nikwambie hata nikiwa naabudu utaangalia saa pale. Mbona ulivyochukia sasa?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuwahi kwenye vikoba. Kuna marejesho saa fulani. Hautakuwa na huo muda. Bwana Yesu asifiwe. Muda wako umeutoa kwa Bwana. Akili yako umeitoa kwa Bwana. Siku yako umeitoa kwa Bwana. Utamtumikia kwa moyo wa ukamilifu. Utatoa sadaka zako kwa moyo wa ukamilifu. Utafanya chochote kwa moyo wa ukamilifu. Hautakuwa na 50-50. Leo mguu mmoja upo, mwingine huko nyuma. Huwezi kuwa hivyo. Ndio maana Daudi alipoanza, alianza kwa kumhusia mtoto wake ya kwamba ninajua usipomjua huyu Mungu, utakapopita katika bonde la uvuli wa mauti ambao mimi nilipita, mimi baba yako, utamwacha. Utakapopita katika maji mengi, utamwacha. Mjue kwanza, ijue nguvu yake, ujue uweza wake, ijue mamlaka yake, itakuwa ni rahisi kwako. Mazingira yatakutisha, aibu za wanadamu hazitakuyumbisha, maneno ya watu hayatakutoa kwake. Naongea na kanisa. Haleluya. Hakuna aibu ambayo itakutoa kwa Mungu. Hakuna dhoruba ambayo itakutoa kwa Mungu, kwa sababu moyo wako umeutoa kwake wote. Hata maji yawe mengi kiasi gani, hautatoka kwake, kwa sababu umeutoa moyo wako kwake wote. Upendo huwezi ukaugawanya huku na huku. Ndio maana Mungu anasema kwamba mtu akiupenda ulimwengu, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yesu anasema huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Unautoa moyo wako wote kwake, kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye nitampa sifa. Hakuna nitakaye mwabudu mwingine. Nimemchagua yeye, anajua kula kwangu, anajua kuingia kwangu, anajua kutoka kwangu. Nikiumwa anajua namna atakavyoniponya. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kutoa moyo wako kwa ukamilifu. Unamtumikia Mungu kwa moyo wa ukamilifu, sio moyo wa mashaka, sio moyo wa kuyumbishwa, sio moyo wa kujiuliza uliza, hivi ni kweli itafanikiwa? Hivi ni kweli kuna mtu amewahi kukaa kwa Mungu kabisa akawa hivi? Ndio, ndio, ni kujipa tu muda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumpa Mungu muda, anabadilisha, anatengeneza, anafanya. Haleluya. Hata Ana alimpa Mungu muda, ilikuja ikatokea alipoyumbishwa, alipodharauliwa, alipochekwa na mke mwenza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni mwanamke gani hazai? Hana analia kila saa, lakini anasema ninamjua, ninamjua katika madhabahu yake, nimemuona akitenda, nimemuona akifanya, atanitendea. Hivi unafikiri Hana alimng'ang'ania tu Mungu hivi hivi? Kuna siri alikuwa anaijua kwa Mungu. Kuna kitu alikuwa anakijua kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini cha mwisho ni kwa nia ya kumkubali. Unakuwa na nia ya kumkubali. Ukimjua Mungu, nia yako inamkubali. Nia ni kile kitu cha ndani kabisa, ni ile dhati, ni hali ile ya ndani ambayo ndio uhalisia.
Sitaishi maisha mengine nje ya wokovu. Ongea na kanisa. Mimi nimempokea Yesu. Watu hata wasema kwamba wewe unajifanya mlokole, sawa. Nimemkubali. Nimekubaliana na yeye kwa sababu ni yeye aliyenichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mpaka umjue. Tafuta kumjua Mungu. Amina kanisa. Haleluya. Leo nilitamani usikie ujumbe. Nakupa neno moja la mwisho. Chochote unachokisikia au unachokiona hasa cha kiungu au kutoka kwa Mungu hakiji bure. Haukisikii bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hausikii bure. Kwa sababu hata imani yako inajengwa kwa kusikia. Na kama Mungu ameruhusu usikie, kuna kitu katika huo wakati anataka kifanyike. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho anataka kiumbike ndani yako. Jihadhari na kusikia kwingi pasipo kutendea kazi. Kwa sababu Biblia inasema wale waliopokea vingi, vingi kwao vitadaiwa. Haleluya. Amina. Vile unavyovisikia vingi kutoka kwa Mungu katika wakati wowote vinakuja vinakusudi. Mungu ametaka leo usikie neno hili, urudi nyumbani kwako ukatafakari. Anataka umjue. Anataka tumjue. Anataka tutengeneze mahusiano yaliyo mazuri na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuinuka kwako au kuanguka kwako kupo katika kusikia na kuona. Kuna watu katika Biblia waliposikia habari za Masihi, waliposikia habari za Masihi, kuja kwa Masihi, Biblia inasema hawakulala, waliomba. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Simeoni. Biblia inasema yule mtu alikuwa mchaji wa Mungu, alikuwa anampenda Mungu. Aliposikia habari za kuja kwa Masihi, alimuomba Mungu, akamwambia Mungu, ninaomba macho yangu yamuone Masihi, nihifadhi hai mpaka atakapokuja nimuone. Kwa hiyo kusikia na kusoma na kuona ina imani kubwa sana inaongezeka ndani yako. Ina maana kubwa sana. Kwa nini unasikia? Hii ni tahadhari kwako nakupa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina kanisa. Alipodumu katika madhabahu kumtafuta Mungu, siku ile Yesu amepelekwa hekaluni, aliomba maombi haya, akasema, Bwana, waweza sasa kumchukua mtumishi wako, macho yangu yamekiona nilichokuwa nakisubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukahisi unasikia tu au unaona tu miujiza inayofanyika kwa Mungu. Ni ujumbe tosha kwamba kuna vitu Mungu anataka vifanye kwenye maisha yako. Chukua hatua kusema. Mungu akubariki sana.